So kwa hivyo Wakenya ambao wako, mrudi nyumbani, tufanye kazi pamoja na any coalition that we have. Saa hii tuko Kenya Kwanza, coalition hatuna shida, lakini the future is open. Tuko pamoja na hakuna ati oh, ati labda tufunje vyama, hakuna kitu kama hiyo. Ford Kenya is to stay in the, si mlisema hivyo?
Yes.
Si mmesema hivyo?
Yeah.
Hakuna kufold Ford Kenya, tuko hapa tunaendelea. Na we'll go for any coalition. Any coalition hatuna shida. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii kusema kwamba hatuna shida na anybody. So the position ya kwamba party yetu ya Ford Kenya niko sawa sawa, it is very strong. Licha kuwa kidogo tulikuwa mambo ya last year election, labda hatukuwa na viti ya kutosha, lakini tumeanza. Tumeanza mapema.
Na ieleweke mahali popote ya kwamba sisi hatuna mtafaruku katika kaunti ya Trans Nzoia. Na mimi najua nyinyi ndugu zangu waandishi, hapo ndio mnataka kuelekea. Sisi hatuna mtafaruku wowote wa uongozi katika kaunti ya Trans Nzoia. Mambo mawili matatu katika boma, unajua kwa boma baba hatukosi mambo kidogo kidogo. Na mambo kidogo kidogo labda yale ambayo mliona tulikuwa nayo, hayo mambo yaliisha. Na kiongozi wetu wa chama ni Mheshimiwa Ferdinand Wanyonyi.
Na pia ningependa kushukuru serikali na kushukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kumrudisha mama wetu Deborah pamoja na Nakhumicha. Hao kama kina mama, mimi roho yangu nimefurahi sana.